Kwa majina unaitwa nani?
Bone.
Unaitwa Bone. Wewe ni kama nani mbele ya ndugu yetu ambaye amekufa?
Yeah, mi ni rafiki.
Wewe ni rafiki, wewe ulikuwa rafiki yake. Ulipokeaje taarifa hii za msiba?
Kwa gisi nipata taarifa sikuaminiaka kama ni ya kweli wala nini.
Naam.
Lakini siku kwenda ya njo nikaaminia kama ni ya kweli. Lakini mpaka hivi sijaaminia kama ni ya kweli.
Okay. Ulipata nafasi ya kwenda kumuaga, kwenda kuangalia?
Hapana.
Okay. Una lipi ambalo unaweza ukaiambia familia? Una lipi ambalo unaweza ukaiambia familia ambayo imekumbana na matatizo hii?
Mi naweza sema tu pole kwa msiba na ilikuwa mpango tu wa Mungu. Baendelee na Mungu atasaidia na wataendelea kupata vingine vitu njo ataendelea kuwajalia.
Asante sana. Ulisema jina lako ni nani?
Bone.
Okay. Asante sana Boni kwa muda wako.
Yeah.
Okay. Unaitwa nani?
Yeah, mi kwa jina naitwa ERICK NYONGABO.
Erike. Bana, huyo ambaye amekufa alikuwa nani yako?
Alikuwa rafiki yangu sana wa karibu, shuleni, nyumbani, alikuwa rafiki yangu, hata mpirani alikuwa rafiki yangu sana wa karibu.
Oh, nilisikia babake anasema kwamba eti alikuwa anapenda sana mpira.
Alikuwa mchezaji mzuri wa mpira, alikuwa anacheza nyuma. Alikuwa rafiki yangu mzuri kabisa.
Okay. Kipindi mlipokuwa mnacheza alikuwa anaonekana yuko na nguvu zote kabisa.
Yeah, siwezi kusema eti alikuwa anaumwa kwa sababu alikufa siku ya tatu na mimi nilikuwa naye siku ya pili. Nilikuwa naishinda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani mimi nilikuwa namuona yuko vizuri. Yaani naona kwanza kasema yani kama alikuwa anaaga kwa sababu kwanza nikisema eti alikufa na alitenda dhambi nitakuwa nimesema uongo, lakini kwa sababu hiyo siku hiyo ya pili alifanya yani kila kitu ambacho unasema mtu amejitahidi, amefanya vitu yani kuanzia asubuhi mpaka jioni alikuwa fresh, haumwi, hana nini. Kuamkia asubuhi ya saa 3 ya siku ya tatu nikapigiwa simu na rafiki zangu akaniambia mwenzetu ametutoka.
Ulipokeaje hii issue? Uliamini kweli?
Iliniuma mara kwanza sikuamini kwa sababu nilipigwa simu lakini nikakata. Ndio nikapigwa simu mara pili ndio nikaona vitu viko serious. Sababu mtu alipiga simu wa kwanza nikaona mbona mtu kanipiga piga simu? So ndio kaka alivyonipigia simu lakini sikupokea. Mwingine akanipigia simu akaniambia mwenzetu ametutoka. Yani roho yangu kwanza ilidunda kwa sababu nilishinda naye asubuhi, nilishinda naye siku ambayo iliyopita, kushinda naye asubuhi mpaka jioni, alafu naambiwa mtu asubuhi yake amefariki.
Yeah.
Ilikuwa ni vitu vigumu sana kuamini.
Okay. Unasema mlishinda naye siku ya pili, mnachina, mnacheza nini?
Nishinda naye kabisa.
Misele mnapiga pamoja.
Ndio.
Na alikuwa haoneshi dalili zozote zile.
Hakuwa na dalili yoyote ya kuumwa wala kusema eti nini na nini. Yaani hata kumpira ni kwamba tukiamka asubuhi jioni yake ya siku ya tatu tulikuwa tunapanga tutaenda ku BSU kucheza mpira. Tukapanga vizuri kusema yani tukiamka ni kunini kushinda tu hapa tuna nani story, lakini siku ya tatu jioni tunaenda kucheza mpira. Ila sasa ndivyo nilivyoamkia asubuhi nikasikia story ambamba ametutoka.
Ulijuana na huyu rafiki yako hapa Boise au mlitoka Afrika mlikuwa mnajuana?
Nilimjulia hapa hapa Marekani. Mpirani kuna timu ambayo inaitwa ni timu ya Waafrika wakimbizi. Ndio tulikuwa tunacheza mpira naye, urafiki ukaanza anza mpaka alivyohamia shuleni kwetu, ndipo sasa urafiki ulivyozidi kuendelea na zaidi zaidi na zaidi.
Naam. Okay.
Tata wisesa wane waya, tata wisesa wane waya, mwana wane wisesa wane. Wajaka tata wajaka tata wane wajaka inene tabere tata. Tata walinda na waye mwana wane.
Ndio.
Alikuwa ni mkarimu, mpenda watu, alikuwa mchangamfu sana.
Ya katika urafiki ambao nilikuwa nao wapole, siseme tena msifia kwa sababu hayupo. Lakini hata kama yeye mwenyewe nilikuwa namwambiaga tu alikuwa mpole, yani alikuwa mkarimu, alikuwa vizuri. Alikuwa mpole kabisa.
Bana, pole sana. Ulisema tena jina lako nani?
ERICK NYONGABO.
Una lipi ambalo unaweza kuambia familia, kwa sababu najua hiki ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwao.
Cha kuambia familia ni kuambia tu ni waendelee kuvumilia. Ni kitu ambacho sisi wote tunapitia. So mwenzetu ametangulia na sisi tuendelee kuwa na moyo, yani tuwe patient, yani ni Mungu tu, Mungu ndiye aliyepanga. Sisi wote atatukuta. So tuendelee kumwombea tu alipo, alale mahali pema, alale mahali pema.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini ili pia nitakuuliza kabla sijakuacha. Kulikuja uvumi sana kwamba eti bana ndugu yetu amekufa kwa ugonjwa wa corona. Hii ulisikiaje wewe kama wewe?
Cha kwanza iliniumiza kwa sababu ugonjwa huo siwezi kusema eti ni kweli, kwa sababu nilishinda naye asubuhi mpaka jioni na sikuona dalili hizo kama alikuwa anaumwa wala nini. Alafu tena chengine Iliniumiza sana nilivyoona walimtia kwenye mashashe, yani jinsi walivyomchukua pale kumtoa nyumbani kumuingiza kwenye gari. Haikunifurahisha kama, yani sio kama ndivyo wanavyochukua wagonjwa wengine kama wamekufa. So yani iliniumiza sana. Unajua walimpeleka kama vile mtu ni kweli anaumwa corona na wakati ugonjwa huo alikuwa anao.
Okay.
Ndio.
Lakini pia kulingana na kipindi hiki cha corona, kwa sababu saizi ndio ugonjwa ambao saizi upo duniani kote. Unaposikia mtu anasema kwamba eti hata mtu mwingine akikufa kwenye magonjwa mengine, alafu bado wanasema kwamba eti bana ameumwa corona, hii unaipokeaje wewe kama wewe?
Inauma, lakini hata kama inauma kifo, yani sisi wote tutapita kifo. Lakini sasa watu wengi sasa kuhisi, yani kwa sababu walivyomchukua pale, walivyomchukua mle ndani mule, walimtia kwenye mashashe. Hata kwetu Afrika, hata kama mtu alikuwa anakufa, hata kama ni Afrika huko kutoka nifasi nchi mbaya, hakuna amani, lakini hakuwa anamchukua mtu anamchukua kwenye mashashe, anampeleka kwa nani, kumshika kwa nani, anamtia kwenye mashashe. Haikuwa hivyo. Lakini iliniuma sana kwa kama rafiki yangu, yani best friend ambaye unashinda naye, ulikuwa unacheza naye, unacheka naye, unamtia kwenye shashe na alikuwa mzima, ulimwacha mzima, alafu anamtia kwenye shashe wanaenda kumpeleka, inauma sana.
Okay. Yeah. Pole sana ndugu yangu, umesema jina lako ni Eric, right?
ERICK NYONGABO ndio.
Yeah, pole sana ndugu yangu Eric.
Asante sana.